Wahashamu mababa askofu, wapendwa mapadri wa jubilieri, mapadri wote, watawa na waamini, wapendwa mashemasi wetu, tumsifu Yesu Kristo. Mimi kwa niaba ya baba askofu wetu wa Jimbo Katoliki la Moshi, Askofu Ludovick Joseph Minde, amenituma hapa je kwa niaba yake ili niweze kuwapongeza sana mababa askofu wa jubileri pamoja na mapadri na pamoja na washirika wote wa ile shirika ya kazi ya Roho Mtakatifu. Hongereni sana kwa jubilei hii. Ameniambia, niwaambia ameomba msamaha leo hakuweza kufika kutokana na hali yake anayojisikia. Kwa hiyo akanituma mimi nimwakilishe kwa uzito huo huo, na amenipa zawadi zenu, nitawakabidhi baadaye. Tumsifu Yesu Kristo.
Mwingine ni Padri Evarist ambaye ni naibu askofu Jimbo Katoliki Kigoma.
Washamu Askofu Joseph Roman Mlola wa Jimbo Katoliki Kigoma, mjubilari. Mwashamu Baba Askofu Beatus Urassa wa Jimbo Katoliki la Sumbawanga, mjubilari. Mwashamu Askofu Christopher Ndizeye wa Jimbo Katoliki la Kahama. Mheshimiwa sana Padre Charles Lwanga Limo, mkuu wa shirika kimataifa. Mheshimiwa sana Padre Callistus Kirongozi, mkuu wa shirika kanda. Waheshimiwa sana Mheshimiwa mwakilishi wa Baba Askofu wa Jimbo Katoliki la Moshi, waheshimiwa mapadre wa jubileri wa shirika la mapadre wa kazi ya Roho Mtakatifu, waheshimiwa wakuu wa mashirika walioalikwa na mliopo, waheshimiwa mapadri wote wenyeji wanashirika na sisi sote tulio wageni, wapendwa watawa mliopo, wapendwa na waamini wote taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Sisi makleri, watawa na waamini walei tupatao 56 hivi kutoka Jimbo Katoliki la Kigoma, tunapenda kuwapongeza wapendwa wetu Maaskofu Joseph Roman Mlola na Beatus Urassa wa majimbo ya Kigoma na Sumbawanga na mapadre Evarist Shio, Innocent Masaule na Priscus Jumamosi kwa utumishi wa miaka 25 ya upadre katika shamba la Bwana. Hongereni sana na Mungu azidi kuwatunza katika utumishi. Tunapenda kukushukuru wewe baba yetu Askofu Joseph Roman Mlola kwa kukubali tufuatane nasi mpaka hapa Sabuko. Asante kwa upendo wako, maana ungekuwa hutupendi na kututhamini na kutuonea fahari, ungesema aje padre mmoja, mtawa mmoja na muumini mlei ili waje waliwakilishe jimbo zima. Tunakushukuru sana, tunashukuru sana uongozi wa shirika kwa kutukaribisha kwa ajili ya kushiriki furaha hizi za kufurahi na kumshukuru Mungu na hawa ndugu zetu wanaofanya shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa jubilei yao hii ya miaka 25 ya utumishi ndani ya shamba la Bwana. Tunawashukuru kwa ukarimu wenu. Tumewakuta hapa Siha mkiwa wenye siha. Baada ya kuwa tumefika hapa Siha, kwa hakika mpaka hapa tumeshakuwa wenye siha njema na tutaondoka kurudi Kigoma tukiwa wenye siha njema. Sisi wana Kigoma ni mamajusi ambao hatutoki mashariki ya mbali.
Tunatoka magharibi ya mbali. Pamoja na kuwa hatujaleta dhahabu, uvumba na manemane, hatujaja mikono mitupu. Tumeleta zawadi zetu kwenu ninyi wapendwa mnaoadhimisha jubilei hii. Ninaomba ruhusa yako Baba, niwaombe mamajusi wa Kigoma na Kigoma wote waje tuwafikishie zawadi tulizowaletea. Samahani, naomba mbaki, tutaitwa baadaye. Tunawashukuru kwa kuwa tayari kuzipokea zawadi zetu hizi. Tunaendelea kuwakaribisha jimboni Kigoma mara nyingi mpatapo nafasi. Tumsifu Yesu Kristo.
Nimkaribishe yule anayeongoza msafara wa wana Sumbawanga aje atoe neno, awasalimu, zawadi ni baadaye.
Washamu Maaskofu Christopher Ndizeye, Jimbo Katoliki la Kigoma, Jimbo Katoliki Kahama. Kahama na Kigoma jamani vinafanana. Na baba anasema anatoka huko huko. Mwashamu Askofu Joseph Mlola wa Jimbo Katoliki Kigoma, Mwashamu Baba Beatus Msafiri Urassa, Jimbo Katoliki Sumbawanga, Mheshimiwa sana Baba Kalistus Chilongozi, kiongozi wa shirika kanda ya Afrika, Mheshimiwa sana Baba Charles Limo, kiongozi wa shirika kimataifa, wapenzi mapadre, watawa, mashemasi, makatekista na waumini wote tuliojumuika pamoja na washangwera hawa, tumsifu Yesu Kristo. Sisi wawakilishi wa familia ya Mungu ya Jimbo Katoliki Sumbawanga tupatao 51 tumefuatana na Mwashamu Askofu Urassa kuja hapa kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu aliye waombeni ninyi washangwera wote na akakuiteni katika utumishi ndani ya kanisa lake. Ni wazi bila mastahili yenu, akakutoeni zawadi kwetu, mtuoneshe njia ya kumwendea yeye. Kwa hivyo tumekuja tuungane na shirika kwa ujumla la kazi za Roho Mtakatifu kumwambia Mungu asante kwa zawadi hiyo. Tunamwambia Mungu asante. Sambamba na kumshukuru Mungu kwa zawadi yake kwetu kupitia nafsi zenu, tunaungana nanyi mnaompenda kumshukuru pia Mungu kwa kuwafanya hivyo mlivyo. Basi tunamshukuru pamoja nanyi, lakini tunawashukuru na ninyi mliokubali wito huo wa Mungu ili mumtumikie katika sisi ndugu zenu. Tunakwambieni na ninyi asanteni sana. Sisi baba kutoka Kigoma amesema wao si majusi kutoka mashariki ya mbali, ila ni majusi kutoka magharibi. Baadhi yetu wanasema Mamajusi, lakini basi ni majusi. Sisi ni mamajusi kutoka kusini ya mbali ya Tanzania. Tunamshukuru Baba Urassa kwa kuturuhusu tufuatane naye mpaka mahali hapa. Kwa kweli tuko mpakani mwa Kenya na kule kwetu ni Zambia. Tuna minada ya ng'ambo ya nchi, mara nyingi tu tunafanya biashara na ndugu zetu wa Jamhuri ya Zambia. Baba, tunakushukuru sana kwa kuruhusu tukufuate tufike mahali hapa ambapo kwa hali ya kawaida kutoka kusini mwa Tanzania wengine tungemaliza maisha bila kufika hapa, bila kuja. Baba, asante sana kwa ukarimu wako. Lakini na jingine niliseme Baba, kwa sababu leo umetufurahisha sana sisi wana Sumbawanga. Ndugu zangu walei kutoka Sumbawanga na makatekista, hili hamkulifahamu, lakini Baba, kwa idhini yako naomba niiseme. Mavazi haya mnaotuona ya kikuhani, Baba ametupatia sisi mapadri wa jimbo lake yawe yetu mpaka siku ya kuingia kaburini. Jamani, haya magwanda mnaoyaona ya kikuhani yana bei ya kutosha. Mara mapadre 14. Tungeitisha harambee ya kufanya hilo, baadhi ya Wakristo tungepeana migongo. Baba ametuepusha na hilo. Tunakushukuru sana Baba. Tunashukuru shirika la kazi za Roho Mtakatifu kwa ujumla wenu kwa kutupatia baba huyu kijamii. Sisi kule kwetu tunamhesabu kuwa ni jembe. Kanisa linajua hivyo, jamii kwa maana hata ya serikali katika masuala ya kijamii kama elimu na afya linamtambua hivyo hivyo kuwa ni jembe. Baba mkuu wa shirika na wanashirika wote, asanteni sana kwa ukarimu wenu na Mungu aendelee kutubariki. Tunawashukuru kwa mapokezi yenye ukarimu wote tangu tulipoingia jimboni hapa na shirikani, na tunaendelea kupeana nyuso za tabasamu kama inavyoonyesha. Basi tunamwambia Mungu pamoja nanyi, asante sana Mungu kwa zawadi ya kina baba hawa na wanashangwera wengine, baba mapadre. Mungu aendelee kutubariki sote. Karibuni Sumbawanga, tumsifu Yesu Kristo.
Shukuru padre anayeongoza msafara wa Wanasumbawanga. Sasa nitawataja watu wachache ambao watasimama tu watawasalimu kwa nafasi zao wanazozionyesha zilizopo katika mkusanyiko huu. Wa kwanza ni wakuu wa shirika, mkuu wa shirika kimataifa na mkuu wa shirika provinsi ya Afrika. Naomba wasimame wasalimu, maanake hawa ndio wametualika hapa na ndio wametuweka hapa. Father Charles Limo na Father Callistus Kilongozi. Mwingine ni aliye watafakarisha wajubileri. Tunaelewa walikuwa siku tatu kama sikukosea, wakiwa mahali wanasali wakipata nguvu na kutafakari ya miaka 25. Sijui hizo siku tatu ziliwatosha, lakini walifanya kitu. Padri Salvatore Matsuela.
Mwingine mmemsikia ni mhubiri wa siku ya leo, nafikiri mmefurahia, Father Joseph Israel. Basi baada ya kuwatambulisha wote, sasa inafuata sehemu ya kuwazawadia hawa jubileri wetu. Wajubileri walioandamana nao nimeshawatambulisha pale mwanzoni. Sasa nitawaalika baadaye, sasa hivi waweze kuvishwa mataji. Naomba maaskofu na wajubileri pamoja na wajubileri wenzao mapadri waletewe viti hapa mbele waweze kusimama na kukaa hapa. Alafu wale walioandaliwa kuwavisha mataji waje. Nitaomba wale wajubileri wengine wote mapadri na watawa watasimama hapa mbele chini ya ngazi, au hapa watavishwa mataji wote. Alafu ndio litafuata zoezi la kuwapa zawadi.